Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze jinsi ya kutengeneza dawa ya kumsaidia mtu mwenye tatizo la kukojoa kitandani. Tatizo hili limekuwa likisumbua watu wengi sana, kuanzia watoto mpaka watu wazima, na ni tatizo ambalo linakera sio tu kwa wale ambao wanaishi na huyu mtu, lakini kwa muhusika mwenyewe huwa anaumia sana pale anapokojoa kitandani. Hivyo leo natamani tujifunze dawa rahisi ambayo inaweza kumsaidia yeye kuondokana na hilo tatizo na yeye akabaki huru kabisa. Lakini kabla sijaenda kwenye dawa yenyewe, naomba nikupe maelezo kidogo uweze kunielewa. Kwanza, hili tatizo kiukweli huwa linamuumiza sana yule anayelitenda, yani yule anayekojoa huwa anaumia zaidi kuliko hata wewe ambaye unaona kero kuona mkojo au kusikia harufu ya ule mkojo. Yeye huwa anaumia sana. Hivyo ukiwa na mtu mwenye hili tatizo, abadani usije ukawa unampiga kama ni mtoto, unamtukana, kumsema, yani kuonyesha kuwa unakasirika kwenye lile jambo. Tambua kuwa hata yeye hajipendei. Kwa hiyo utakavyokuwa unampiga, utakapokuwa unamsema, utakapokuwa unaonyesha mambo mabaya kumwelekea, unamuumiza kisaikolojia. Kwa hiyo unaweza kukuta anakosa ile mudi au anakosa nguvu ya kufanya hata mambo mengine vizuri. Kama ni mtoto anasoma, unaweza kukuta hata shuleni anakuwa hana bidii, anakuwa hana nguvu, anakuwa hana confidence ya kupambana aweze kufanya vizuri kwenye masomo yake, kwa sababu tu ya hicho ambacho unakuwa unamtendea. Kwa hiyo naomba utambue hili ni tatizo kama yalivyo maradhi mengine. Usio unampiga, usio unamsema, usio unamfanyisha jambo lolote au unampa adhabu fulani mbaya ukifikiri unamkomoa au ukifikiri ukimfanyia hivyo ndio ataacha. Hata yeye mwenyewe hapendi kuliko ambavyo wewe hupendi hilo jambo. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Sasa kabla sijakuambia dawa yenyewe, naomba ufahamu mambo kadhaa. Walio wengi huwa wanakuwa na shida ya kibofu kushindwa kutunza mkojo kwa muda mrefu. Shida inakuwa hivyo tu. Kwa hiyo ukishaona una mtoto mwenye hilo tatizo, wakati anaendelea kutumia hii dawa ambayo nakwenda kukufundisha sasa, anza kumfanyisha mazoezi ya kibofu. Mazoezi yenyewe tunafanyaje? Wakati wa mchana huwe unampa vitu vyenye majimaji sana. Kama unaona kumpa vitu vyenye majimaji, nikiwa na maana kama juisi, chai, chochote ambacho kina majimaji, uji, ukiwa unaona hivyo ni ngumu, huwe unampa tu maji, awe anakunywa maji, maji mengi. Sasa akiwa anakunywa maji, itakuwa anatamani kwenda chooni mara kwa mara. Sasa mwambie usio unaenda haraka, yaani akihisi mkojo asiende kwa wakati huo, awe anavuta kidogo gepu mpaka aone kabisa sasa ametingwa, ndio anaenda kukojoa. Akiwa anafanya hivyo zoezi kwa kubana mkojo kwa muda, kibofu kinaanza kutanuka na ile misuli ya kibofu inaanza kuzoea kutunza mkojo. Hiyo itamsaidia hata wakati wa usiku sasa, kuwa hata kama mkojo utakuwa umebana, kibofu kitaendelea kuushika ule mkojo mpaka ataenda kukojoa mwenyewe bila kukojoa kitandani. Kwa hiyo wakati wa mchana ndio wakati wa kumzoeza. Anakunywa maji mengi, anakunywa vitu vya maji maji vingi, alafu akipata mkojo asiende kukojoa haraka. Anasubiri baada ya muda fulani, akiona sasa amebanwa kabisa ndio anakwenda. Zoezi hili akifanya kwa muda fulani tu ataona ile rate ya kukojoa inaanza kupungua, inapungua, inapungua na inafika mwisho anasahau kabisa. Lakini jambo lingine la kuzingatia sasa, wewe kama ni mzazi, kama mtu mwenye hili tatizo ni mtoto sasa, unatakiwa unahakikisha kuwa wakati wa jioni unampunguzia kula vitu vya maji maji wakati wa jioni. Kwa hili zoezi ili aweze kucontrol hicho kibofu unampa mchana. Lakini ikishafika jioni kuelekea usiku, basi usio unampa maji au vitu vya maji maji vingi. Hiyo itasababisha asiendelee kuzalisha mkojo mwingi. Hivyo hata akienda kulala hawezi kuzalisha mkojo mwingi akakojoa kitandani. Kwa hiyo zingatia hiyo kuwa zoezi utamfanyisha mchana, lakini wakati wa jioni unapunguza kabisa kumpa vitu vya maji maji. Nafikiri unajua hata nyumbani unakuta katoto kadogo anaambia wewe usinywe chai saizi usiku utakojoa kitandani. Nafikiri hiyo na wewe pia usifanye hivyo hivyo, usimpe vitu vya maji maji usiku wakati anaelekea kulala. Lakini jambo lingine la muhimu sana kwa mtu huyu ambaye anakojoa kitandani, hakikisha anakojoa mara mbili kabla ya kulala.
Yaani ikiwa tuseme saa moja ijayo tutaenda kulala, basi akojoe sasa, alafu ile kabla ya kuingia kitandani tena anaenda kukojoa. Ile pia itamsaidia kutokuwa na mkojo kabisa wakati anaingia kulala, na atalala kwa amani bila kuwa na hilo tatizo. Sasa wakati anaendelea na hizi procedure zote, ndio atakuwa anatumia dawa. Sasa atakuwa anatumia dawa ambayo tunakwenda kujifunza sasa. Kwa hiyo twende darasani tukajifunze jinsi ya kutengeneza hiyo dawa hatua kwa hatua. Naamini kabisa na ukiitengeneza hivyo na akaitumia kama hivyo ambavyo nitakuelekeza hapo, kwa uwezo wa Mungu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Twende darasani tukajifunze jinsi ya kutengeneza hiyo dawa. Ili kuweza kutengeneza chai hii unahitaji kuwa na vitu viwili. Kwanza unahitaji kuwa na asali mbichi, asali mbichi kabisa, haijalishi ya nyuki wakubwa wadogo, cha msingi iwe asali mbichi. Lakini vile vile unahitaji kuwa na mdalasini wa unga, mdalasini wa unga. Hivyo tu ndio vitu viwili ambavyo vinatumika kuweza kutengeneza dawa yetu. Sasa twende pamoja uweze kuona hatua kwa hatua jinsi ya kuiandaa na kuitumia dawa hiyo. Utachukua sufuria yako safi kama hivyo, utaweka kwenye moto, alafu utachukua maji nusu lita, maji nusu lita weka huko ndani. Baada ya kuweka maji nusu lita, sasa tunachukua mdalasini kijiko kikubwa hiki cha chakula kimoja, kijiko cha chakula kijae kabisa kimoja, weka kwenye hayo maji, koroga vizuri, kisha acha ichemke. Baada ya chai yako kuchemka kama hivyo ambavyo unaiona inachemka kabisa vizuri, basi zima jiko lako na uiache ipoe bila kuifunika. Mpaka hapa chai yetu imeshapoa kabisa, nafikiri unaweza kaona imepoa kabisa. Sufuria inaweza kuishika kwa mikono tu bila tatizo lolote. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata ni kuichukua hii chai yetu na kuiweka kwenye kikombe kidogo cha chai. Weka ujazo fulani, usijaze kabisa. Nafikiri kama hiyo unaweza kuiona hapo. Baada ya hapo, chukua asali yako mbichi kijiko kimoja kikubwa, kijiko kikubwa kile tunachotumia kula chakula kimoja. Hakikisha kijiko chako kimejaa vizuri, kisha weka kwenye hiyo chai. Koroga vizuri. Mpaka hapa chai yetu iko tayari kwa ajili ya matumizi. Nafikiri hadi hapa umeweza kunielewa vizuri sana jinsi ya kuiandaa hii chai. Ni rahisi sana. Rahisi kama hivyo ambavyo umeona tu. Na ni chai nzuri. Ni chai nzuri sana. Sasa mpe chai hii mtoto wako au mgonjwa wako, au kama ni wewe mwenyewe mwenye tatizo, kunywa chai hii wakati wa jioni. Sasa wakati wa jioni. Usinywe muda kidogo kabla ya kulala. Wewe kunywa tu wakati wa jioni, kama ni saa 1, kama ni saa 2, uwe na gepo fulani kabla hujaenda kulala. Hakikisha tu unakunywa hiki kikombe kila siku jioni, kila siku jioni, kila siku jioni. Ukinywa kwa utaratibu huu kwa muda wa siku 10 mpaka wiki 2, kwa uwezo wa Mungu utaona hilo tatizo limekuachia kabisa. Huhitaji kuwa na mambo mengi, ni kunywa tu hiki kikombe kimoja na utaona mambo yanakuwa vizuri. Lakini wakati unaendelea kunywa hiki kikombe, hakikisha unaendelea na utaratibu huo niliokupa wa kukipa mazoezi kibofu, lakini wakati huo huo unajitahidi kupunguza vitu vya majimaji muda kidogo kabla ya kulala. Mwenyewe utaona mambo ni amazing kabisa. Kwa hiyo kama umekuwa unasumbuka na tatizo la kukojoa kitandani, una mtoto ana tatizo la kukojoa kitandani, una ndugu, jamaa, rafiki mwenye tatizo la kukojoa kitandani, dawa hii ni rahisi, nafikiri umeweza kuiona na inaweza kumsaidia mtu yoyote kuweza kukaa sawa. Kwa hiyo tumieni dawa hii, naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu mambo yatakuwa vizuri hapo nyumbani. Inawezekana sasa unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali yanayohusisha tiba mbadala, jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali ukiwa nyumbani kirahisi kwa kutumia vitu vinavyotuzunguka kama hivyo. Ikiwa tamaa yako ni hiyo, Basi unaweza ukapata kitabu changu. Kitabu changu cha tiba mbadala ni zaidi ya tiba. Ndani ya hicho kitabu nimeandika jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 60 ukiwa nyumbani kwako, kirahisi kabisa, kwa kutumia vitu ambavyo unavyo nyumbani kwako. Naamini ukiwa na hicho kitabu ni kama uko na dokta nyumbani au wewe mwenyewe umeshakuwa dokta, kwa sababu ukijua tatizo utajua jinsi ya kujitibia kirahisi kabisa hapo nyumbani. Ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Kitabu hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo utalipia hiyo shilingi 5,000 kwa namba hiyo ambayo nimekutajia hapo. Hiyo namba ni ya Tigo na imesajiliwa kama Topten Herbs. Utakapolipia hiyo shilingi 5,000, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa tayari nishalipia, nahitaji kile kitabu, na mimi straight nitakutumia kitabu chako. Kumbuka kitabu hiki ni digital, kwa hiyo utakipokea either kwenye email au kwenye WhatsApp. Naamini kabisa ukiwa na hiki kitabu hauwezi kujuta, kwa sababu mambo mengi sana utajifunza huko ndani, vitu vingi sana vitaingia kwenye kichwa chako na mtizamo wako kuendelea tiba mbadala utabadilika na maarifa yako yataongezeka zaidi. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.